Yes, asante sana na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale nchini India ambapo tunaambiwa kwamba wanajeshi wanne wa India wameuawa. Wanajeshi wanne wa India wameuawa na wengine sita wamejeruhiwa wakati washukiwa wa uasi walipovamia gari la jeshi wakati wa doria ya kawaida katika wilaya ya Kathua inayodhibitiwa na Wahindi siku ya jana, kwa mujibu wa maafisa wa polisi wa India. Katika kukabiliana na hali hiyo, polisi pamoja na vikosi vya jeshi vilisambazwa kwa haraka katika eneo hilo kuweka uzio na kuanza msako. Tukio hilo ambalo hakuna kundi la waasi limedai kuhusika nalo, anakuambia ni la karibuni kabisa katika mfululizo wa mapigano makali. Siku moja kabla, mapigano mawili tofauti katika wilaya ya Kulkani yalisababisha vifo vya wanajeshi wawili wa India na watu sita wanaoshukiwa kuwa ni wanamgambo, ripoti za polisi zinasema. Mapema siku hiyo hiyo, wanamgambo walifyatua risasi kwenye kambi ya jeshi katika wilaya ya Rujuza na kumjeruhi mwanajeshi mmoja. Kashmiri inapatikana katika milima ya Himalaya kati ya Pakistan pamoja na India na eneo ambalo limekuwa likigombaniwa na nchi hizo tangu mwaka wa 1947. Kule China tunaambiwa nchi hiyo China pamoja na Belarus zinasema kwamba zinaanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi. China pamoja na Belarus jana zimesema kwamba zinaanza mazoezi ya pamoja ya kupambana na ugaidi katika mji wa Brest ambayo yatadumu kwa siku 11. Nchi hizo mbili zitafanya mazoezi yaliyopewa jina la Angel Assault na wanajeshi kutoka katika pande zote mbili kwa pamoja watafanya shughuli za uokoaji mateka na operesheni za kukabiliana na ugaidi, shirika la habari katika serikali ya China limesema. Pamoja watajifunza utuaji wa usiku, kuvikabili vizuizi vya maji na kufanya operesheni katika eneo lenye watu wengi, kwa mujibu wa taarifa kutoka katika Wizara ya Ulinzi ya Belarus. China pamoja na Belarus zina historia ya kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi ambapo tayari zimeshafanya mazoezi manne ya kupambana na ugaidi katika maeneo ya nchi zote mbili kuanzia mwaka wa 2011 mpaka mwaka wa 2018. Na kule nchini Irani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba rais mteule wa Irani amethibitisha kabisa msimamo wake dhidi ya Israeli. Rais mteule wa Irani Masudi Pezeshkian amethibitisha tena msimamo wake katika nchi yake dhidi ya Israeli, akisema vuguvugu la upinzani katika eneo lote halitaruhusu sera za uhalifu za Israeli dhidi ya Wapalestina. Jamhuri ya Kiislamu daima imekuwa ikiunga mkono wananchi wa eneo hilo dhidi ya utawala haramu pamoja na msimamo mkali wa Kiyahudi. Pezeshkian amesema katika ujumbe wake kwa Hassani, kiongozi wa kundi la Hezbollah la Lebanoni linaloungwa mkono na Irani. Maoni hayo yameonyesha hakuna mabadiliko katika sera ya kikanda za serikali inayokuja nchini. Anakuambia rais huyo mwenye msimamo wa wastani ambaye alimshinda mpinzani wake mwenye msimamo mkali katika uchaguzi wa marudio wa wiki iliyopita. Waislamu katika madhehebu ya Shia, Hezbollah pamoja na Hamasi pamoja na Suni wa Palestina ni sehemu ya makundi yanayoungwa mkono na Iran katika eneo linalojulikana kama ni Axis. Na mpenzi mtazamaji, nchini Uingereza pale tunaambiwa kwamba mpya Rwanda inasema kwamba inazingatia uamuzi wa serikali mpya ya Uingereza kuvunja makubaliano ya uhamiaji. Rwanda siku ya jana imesema inazingatia uamuzi wa serikali mpya ya chama cha Labour nchini Uingereza kufuta makubaliano yenye utata wa kuwafukuza wahamiaji wanaotafuta hifadhi nchini humo na kuwahamishia katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Waziri Mkuu Starmer alitangaza siku ya Jumamosi kwamba mpango wa uhamiaji katika serikali inaondoka madarakani ya chama cha Conservative imekufa na kuzikwa. Tayari mpango huo ulikuwa umekabiliwa na changamoto kadhaa za kisheria, huku mahakama ya juu ya nchini Uingereza ikisema katika uamuzi wake wa mwezi Novemba mwaka jana kwamba ulikuwa unakiuka sheria za kimataifa. Rwanda inazingatia nia ya serikali ya Uingereza kusitisha mkataba wa ushirikiano.
Wa uhamiaji pamoja na maendeleo ya kiuchumi kama ilivyoelezwa chini ya masharti ya mkataba uliopitishwa na baraza katika mabaraza yote mawili ya bunge. Ofisi ya msemaji katika serikali ya Olende Makolo alisema katika taarifa yake. Rwanda tayari imetekeleza kikamilifu wajibu wake katika makubaliano hayo, ikiwemo kuhusu fedha, pamoja na bado ina dhamira ya kutafuta suluhu kwa mzozo wa kimataifa wa uhamiaji, ikiwamo kutoa usalama, utu pamoja na fursa kwa wakimbizi na wahamiaji wanaokuja nchini kwetu. Taarifa hiyo iliongeza hivyo. Chama cha Labale kimesema kabla ya uchaguzi wa Julai 4 kwamba kitatupilia mbali kabisa mpango huo ambapo serikali ya Conservative ilizindua kuzuia idadi kubwa ya wahamiaji wanaojaribu kuingia nchini Uingereza kupitia njia haramu kwa kutumia boti kutoka kaskazini mwa Ufaransa. Mapema mwaka huu, waziri mkuu wa zamani Rishi Sunak aliongeza juhudi kupitisha sheria bungeni inayothibitisha kuwa Rwanda ni nchi salama, kuruhusu safari za ndege za wahamiaji kuendelea na kuelekea licha ya wasiwasi kuhusu sheria za haki za kibinadamu. Na tukitoka basi nchini Rwanda katika taarifa hiyo, moja kwa moja twende Gambia pale ambapo tunaambiwa kwamba wabunge katika nchi hiyo wamepitisha kuendelea marufuku ya uteketaji. Wabunge wa Gambia siku ya jana wamepitisha mapendekezo ya kuendelea marufuku yake ya kuteketa kabla ya kura itakayopigwa baadaye mwezi huu ya kama itaharamisha kabisa mila hiyo. Uteketaji umepigwa marufuku Gambia toka mwaka wa 2015, lakini mila hiyo anakwambia iliyokita mizizi bado imeenea katika taifa hilo la Afrika Magharibi, na hukumu za kwanza mwaka jana zimechochea upinzani dhidi ya sheria hizo. Wanasema baada ya mjadala mkali siku ya jana, mapendekezo yaliyomo katika ripoti ya kamati ya pamoja ya afya pamoja na jinsia yaliidhinishwa na kikao cha bunge, huku wabunge 35 wakipiga kura ya kuunga mkono kupitishwa kwa ripoti hiyo. Anakuambia 17 walipiga na wawili hawakuhudhuria. Kura ya mwisho kuhusu mswada wa kuharamisha uteketaji kwa sasa imepangwa kufanyika Julai 24. Iwapo bunge litaidhinisha, Gambia itakuwa ni nchi ya kwanza kubadilisha marufuku ya uteketaji. Ilipitisha usomaji wake wa pili mwezi Machi na wabunge watano tu kati ya 53 walipiga kura dhidi ya mmoja kutoshiriki. Mpenzi mtazamaji, nchini Kenya tunaambiwa kwamba madaktari Kenya wameweka kambi katika wizara ya afya. Madaktari nchini Kenya siku ya jana wamefanya maandamano katika jiji la Nairobi na kuweka kambi katika wizara ya afya ili kushindikiza serikali kuajiri madaktari pamoja na wanafunzi katika chuo cha afya na kuwalipa mshahara kwa mujibu wa mkataba wa pamoja maafikiano ya mwaka wa 2017 mwezi Mei, baada ya siku 56 za mahangaiko makubwa katika hospitali za umma nchini humo kufuatia mgomo wa madaktari. Pande zote mbili kwenye mazungumzo hayo zimeeleza kuwa zimefikia muafaka uliowezesha kutiwa saini mkataba wa kurejea kazini mara moja kama njia pekee ya serikali kujitolea kutimiza utekelezaji kamili wa mkataba huo wa pamoja na maafikiano ya mwaka wa 2017. Mkataba ambao unajulikana kama ni masuala mbalimbali yakiwemo uajiri pamoja na ulipaji wa mishahara wa kila mwezi kwa madaktari, wanafunzi, wanakuambia upanuzi wa mikataba ya wafanyakazi chini ya mfumo wa afya kwa wote, malipo ya ada kwa madaktari wenye mafunzo ya uzamili, malipo ya malimbikizo ya mishahara ya kimsingi kulingana na CBA ya mwaka wa 2017 na utoaji wa bima ya matibabu ya kina kwa madaktari. Lakini baada ya kukamilika kwa kipindi cha miezi miwili kilichohitajika kukamilisha na kutatua masuala yanayofungamana na uajiri wa madaktari wanafunzi, anakuambia kwenye vituo vya afya pamoja na ulipaji wa mishahara, bado serikali haijaridhia hilo. Dr. Javis, katibu mkuu wa muungano katika chama cha madaktari nchini humo, ameliambia VOA Sauti ya Amerika kuwa serikali ilihitaji kutimiza wajibu wake na iwapo Haitatekeleza, madaktari watalazimika kususia kazi kama shinikizo kubwa kwa serikali. Muungano huo wa madaktari wa famasia pamoja na madaktari wa meno wanawakilisha zaidi ya madaktari 7,000 nchini Kenya na unaeleza kuwa serikali haiwezi kujitokota au kushindwa kutekeleza kamilifu kwa mkataba wa pamoja wa maafikiano ya mwaka wa 2017.